A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu kakaangu Sheikh Alhaj Musa Salum, Sheikh Ali Muhidin Mkogole, mzee wangu, naibu kadhi mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Alhaji Nuhu Mruma, Sheikh Othman Kaporo, mkurugenzi wa taasisi ya kuhifadhi Quran, Sheikh Adam Mwenye Pingu, Sheikh wa wilaya Ilala, mbunge mstaafu wa jimbo la Kibaha Vijijini mkoa wa Pwani, kaka yangu Hamud Abu Juma, Sheikh Ali Kizigero, katibu wa baraza la mashehe katika mkoa huu wa Dar es Salaam, Sheikh Abdul Wakat, mjumbe wa baraza la mashehe, Sheikh Abbas Ramadhan Abbas, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Hajat Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation, na Bi Hajat Zubeda, mkurugenzi wa Amani Foundation, masheikh na viongozi wote mlioko hapa, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, nianze kwa kurejea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii adhimu mchana huu wa leo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa fursa ya kuja kumwakilisha katika jambo hili kubwa na katika wakati huu mkubwa. Walikuwa wako watu wengi wa kuweza kuja kumwakilisha, lakini akaona kwamba mimi ninafaa kuja kumwakilisha katika siku hii ya leo. Alhamdulillah. Kazi iliyofanyika hapa ni kazi kubwa, na sisi sote tuliokuwa tukitazama tumeridhika ya kwamba walimu, vijana wetu, mashekh, lakini kwa umuhimu mkubwa waandaaji, kwa maana ya taasisi ya mama yetu Bi Aisha Sururu Foundation, mmefanya kazi kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakulipeni malipo makubwa zaidi inshallah. Sheikh wa mkoa, wakati huu Ni wakati wa Qur'an. Mwenyezi Mungu katika Qur'an ameshatuambia na mengi yanayobainisha, lakini na mimi nipate fadhila kidogo ili wazee wangu walimu waliotufundisha kina Sheikh Mkoyogole wajue vijana wao alhamdulillah tunajikongoja kongoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahri Ramadan min al-huda wal furqan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kashatutanaibishia kwamba wakati tulionao ni wakati wa Qur'an, kwa sababu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pamoja ameshatwambia pia na ulazima wake mwezi huu kufunga, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba sisi tumefaradhishiwa kufunga, na baadaye akatuambia kwamba katika huku kufunga kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambapo Qur'an imeteremshwa. Kwa hivyo haya mambo mnayoyafanya wakati huu ni mambo makubwa sana, na kwa namna ya ukubwa wake haya yote yaliyosemwa hapa kuwa ni changamoto katika risala iliyosomwa kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaamini kwa uzito wa mambo haya mnayoyafanya hasa kwa wakati huu mkubwa yatapata suluhu insha Allah. Mheshimiwa Mkuu, shekhe wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam na shekhe wetu naibu kadhi mzee wetu Alimuhidin Mkoyogole, mimi si msemaji mkubwa hapa, lakini niliona nianze na maneno yale kisha nikupeni salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama alivyokwisha kusema msemaji kwamba alitamani sana awepo kwenye hafla hii, na yeye ni mpenzi sana wa Qur'ani, na yeye ni mpenzi sana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu ya kazi kubwa inayofanyika kule Dodoma siku ya leo ya kumbukumbu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na maisha ya aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati, viongozi wetu wanakutana kwa ajili ya kufanya kazi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo viongozi wetu wapo kule wakiongoza jambo lile, wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpenzi, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Na nimefurahi kwamba kwa baraka za Qur'ani iliyosomwa hapa, msoma risala na uongozi mzima wa Aisha Sururu Foundation mmetunuku fadhila hizi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu zote zimwendee Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ili aweze kusukuma vyema gurudumu la maendeleo la taifa letu. Asanteni sana. Sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim, niombe tu kwamba risala iliyosomwa nitaifikisha kwa mikono miwili kwa heshima kubwa na taadhima, na ninaamini majibu Ya yale ambayo kwamba mmemwandikia mtayapata. Lakini vile vile mmenituma nimfikishie salamu, yeye azifikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hilo pia vile vile nitamfikishia. Nimalizie maneno yangu kwa kuwapongezeni sana Aisha Sururu Foundation, kina mama wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini mashehe wetu na viongozi mbalimbali. Kazi hii mnayoifanya ni kazi kubwa sana, na sisi tunajua mnaifanya kazi hii katika mazingira yaliyokuwa magumu sana. Ukitazama hapa, hata haya mazingira mliyoyaandaa yanathibitisha kwamba mmejipanga vyema pamoja na changamoto nyingi mlizo nazo. Sasa na mimi nimevutika sana na wasomaji waliosoma hapa, na nisingependa nikose fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wakubwa, mniruhusu mzee wetu Sheikh Ali Muhidin Mkoyogole na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Sheikh Alhad Musa Salum, nitoe zawadi ndogo kwa niaba yangu kwa hii leo, lakini kwa niaba ya aliyenituma pia vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa niaba ya viongozi wetu wote akiwemo Mheshimiwa Rais mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati vijana wanasoma pale, nilikuwa natazama na kusikiliza kwa makini sana, na nimeambiwa wapo 23 waliosoma hapa leo. Basi mniruhusu nitoe zawadi ndogo sana kujazilizia katika zile zawadi kubwa na nzuri zilizotolewa na taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa kushirikiana na wahisani na wafadhili mbalimbali, na wote tumewasikia na tunawashukuru sana kwa kukuungeni au kutuunga mkono katika jambo hili kubwa. Kwa hivyo hiyo zawadi yangu ndogo ni fedha, ili hawa vijana pamoja na yale mapesa mengi watakaokuwa wameyapata, basi uongozi unaohusika naomba ni ukabidhi kiasi cha shilingi 500,000, ili hii 500,000 hii hawa vijana wakitoka hapa jioni wakati wa kufuturu waweze kununua juice na kujipongeza kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya.
Takbir, takbir, takbir.
Shukrani ya vijana wetu, basi inshallah. Kwa hivyo nashukuru, maana wakati naomba ile ruksa nilikuwa na watazama wakubwa pale, naona walikuwa wanapeta wananiambia endelea, endelea, endelea. Alhamdulillah. Kwa hivyo baada ya kuyasema haya, nisarefushe mazungumzo, kwa sababu mazungumzo yote yameshafanywa na wasomaji wetu, lakini na wazee wetu wameshazungumza hapa. Mimi niwatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu atujalie saumu zetu na funga zetu ziwe zenye kukubalika. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika harakati zetu. Mwenyezi Mungu awaongoze vyema viongozi wetu, hususan Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kulisukuma mbele gurudumu la maendeleo la taifa letu. Na sisi tunaomsaidia insha Allahu Taala tuweze kufanya kazi kwa juhudi, bidii na maarifa ili kukidhi haja na matakwa ya Watanzania. Asanteni sana, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah.